Mahakama. Wanasema ati sisi tutaongeza mshahara, tutaongeza pesa kwa mahakama. Mahakama wenyewe bado hawajaomba pesa. Wanasema watatoa shilingi bilioni 3 kwa mahakama kama hongo. Ukiona urafiki baina ya serikali kuu na mahakama inaenda namna hiyo, hiyo ni tisho kubwa sana kwa haki ya binadamu.
Odinga, who has maintained his punches on the Kenya Kwanza government, took a swipe at the judiciary, led by Chief Justice Martha Koome, warning that the courts may be used to subvert the law by the executive.
Watakuwa wanashika watu hovyo hovyo, wanapeleka kule, wanawaambia mahakama funga hiyo mtu miaka 10 na kadhalika. Wanajaribu kurudisha Kenya kule ambaye Kenya ilikuwa imetoka. Wakati ambaye Nyayo alikuwa anashika watu na kupeleka kule na kuambia wale watu funga huyo mtu miaka 5, miaka 10. Sisi kama Wakenya tutakataa.
At the same time, the opposition has taken a swipe at Kenya Kwanza government, accusing them of lackluster plans to deal with the drought crisis. Raila say Ruto and his allies have reneged on their campaign promises.
Sisi kama Azimio tulikuwa na mpango kabambe kukabiliana na shida hizi, lakini sasa wao wako na jukumu ya kutimiza ile ahadi ambayo walitoa kwa wananchi.
Sasa si wakati wa kuenda kukaa kwa makongamano, ni wakati wa sisi tushikane, tuangalie ni vipi watu wa Ganze